Good evening, folks, and hello everyone from wherever part of the country you are watching us from. This is Boss TV, and you're just in time for the news at 9. My name is Shadrach Ogega Onsabwa, and my sign language interpreter is Felix Otieno, a day at which we commemorate the promulgation of the new constitution that happened in 2010 in a day like this. 11 years in county, we still have the constitution with us. But out from that, coming back to the news that has been making headlines across the board this day, we begin all the way from Kilifi County, where political leaders and a section of elders in Kilifi County have welcomed the calls for a formation of a Coast political party that can raise issues and agendas of Coast residents at the highest table in the 2022 general election. The leaders who spoke today at Rabai Sub-County called the governor not to retreat on his move to unite the coastal leaders. This is a story that I had prepared earlier on. Let's watch.
Na mwembe wenye maembe ndio upurwao. Sasa mheshimiwa, unapurwa, wamejua kuna maembe. Tunataka wapuraji tupure wenyewe, si mtu kutoka nje aje apure yeye.
The push by Kilifi Governor Amason Jeffah Kingi to have a creation of the Coast political party has been welcomed by a section of leaders and the elderly in Kilifi County, saying that that is the only way their issues can rightfully be discussed.
Kwa hivyo mheshimiwa, kama mdogo wangu, na kuomba usitetemeke. Umuhimu ni kuchagua, umuhimu si lete chama chako. Shahiki hangwenga be. Anza kuzunguka useme, na wakija wale wakituambia tutawajibu. Tutawajibu sisi, wewe usiwajibu. Sisi tuko watu wa kuwajibu. Tuko masione hunyemere tu. Siku chambo za kombe, nisameheni ndugu zangu. Na fyao kwa uchungu. Haya tumetengenezwa ni Kingi si wao. Kilichoomba cha serikali kuu kiomba ni Kingi si wao. Sasa huna kemba haha fupenze mwana mongoni wa kwehu fareke mwana wa mtu. Kuzatoka kwareka mwana wa mtu na si hajala hundareka wewe.
Ni wakati wa kurudi nyumbani mkoi. Unamba china honyoka chichi. Beka la kunda uyachinda honyoka je. Ni wakati wa watu wa viongozi wa pwani kutembea na kuzungumza na sauti moja. Najua Mheshimiwa Senator hukai katika bunge la county, la National Parliament, unakaa bunge la Senate. Nilikupa ujumbe jana, najua hujaufikisha. Na kupatia Kamoti ujumbe. Kamwambie Teddy Mwambire, mbunge wa Ganze, ya kwamba mtu akimpokonya ndugu yako chakula akikupa wewe na amemwacha ndugu yako ashinde njaa na ndugu yako mwingine anashangilia, jua yuko hatarini. Governor Kingi alitolewa ODM, Teddy akapewa kiti na anashangilia. Hizi ni gumboots amezivaa na amebeba jembe na ajue shamba ni ngama imelimwa, hana mbio. Hawezi kwenda 100 meter. Ni wakati wetu wa Rabai, watu wa Kilifi, tujue ni wapi sisi tunataka kutembea. Na nyinyi wa Rabai ndugu zangu, nataka kuwapatia ujumbe mmoja. 2013 mlitupatia naibu wa gavana. 2017 naibu wa gavana. Juzi nimemsikia naibu wa gavana akisema tuko imara na ODM. Mimi nataka nimpatie ujumbe ya kwamba asiwe kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais anasema twende huku, wewe unaenda huku. Chone tembe mrahai.
The sentiments of these leaders were also echoed by Rabai Member of Parliament William Kamoti and Kilifi Senator Stewart Madzayo, who gave the call a thumbs up.
Sitapiki nikarudi nikaramu. Governor, kama ndugu yangu, mimi nina imani wewe ni msomi. Hatutaki pati ya Kilifi, hatutaki pati ya Pwani, tunataka pati ya Kenya mzima. Ujipange gavana, ukiunda chombo kisiwe ni cha baharini peke yake, kiwe hata angani kinaruka, kiwe hata kule milima kinapanda, kote kule.
Though most of the leaders who spoke during the official launch of the maternity wing of the Rabai Hospital agreed to the calls to form a Coast political party, a resident of Kilifi called Said has rubbished such calls, Saying that the governor is only seeking to remain relevant after 2022.
Swala la chama cha Pwani ni kutafuta uwakilishi katika bunge la kitaifa na katika Senate, lakini sio kuleta chama kipya cha Pwani kwa minajili ya kukaa katika meza ya kitaifa. Kingi atapokuwa amekaa katika meza ya kitaifa, ataleta msaada gani kwa wakazi wa Rabai? Msaada utakuja wakati viongozi wa bunge, maseneta na ma MCA watachaguliwa kupitia vyama ili waweze kuwa na representation katika county government, katika national government na katika Senate. Wakati wa kuleta kuhadaiana umepita wakati. Huwezi kulala siku mwe na hivi asubuhi ndio shuka. Mheshimiwa gavana anakuja kushuka wakati kumekucha. Swala la chama cha Pwani, vyama vya Pwani viko. What we need is a coalition of coast-based political parties.
Reporting for Boss TV. Political parties matters, and now shifting gears to another matter that was happening around Makupa Changamwe area. The ongoing construction of Makupa Changamwe Road has become a menace to the residents around the site in terms of businesses and health due to the high rate of dust being swept by motor vehicles. This comes in a wake where we've not had any form of communication, neither from the management authority, that is the management, nor the authority of NEMA, as which communicated to the residents. And according to the residents who spoke to Boss TV earlier today, have also lamented on a number of times they have had to visit hospitals, others also having to lose their lives due to pneumonia and tuberculosis. Local vendors as well who have not been spared, and they have had to incur losses following customers going for alternative options, as they are demanding the national government to consider their plea since they have no any other alternative.
Asante sana. Mimi naitwa Tom Ominde na ni mkaaji wa hapa Kibarani. Na pia ni mwenyekiti wa nyumba kumi. Lakini tumeathirika na hili janga la vumbi. Hii barabara ya China imetuathiri sana. Hata majumba hayo unayoona yote haya yalikuwa yamejaa watu haya. Sasa hata mimi nilikuwa naishi hapa hivi. Imebidi nihamie sehemu nyingine ya huko mbele kule, maana sababu ya vumbi.
Sababu ya vumbi ambalo ni kwa sababu ya ujenzi ambao unaendelea wa barabara. Sisi hatukatai barabara ijengwe, lakini tunasema kama kuna barabara, kama barabara inajengwa na sisi tumalizike kufa, nani atatumia hiyo barabara? Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba serikali ichukue majukumu. Tuna shirika la NEMA ambalo linashughulikia mambo ya mazingira. Hatuwezi kuumia hapa hilo shirika likiwa hapo limesimama likiangalia tu.
Tumeishi kwa shida mingi sana. Kabla barabara haijaanza kujengwa, tulikuwa tunatatizwa na Kilinga. Hata leo Kilinga inatatiza. Na barabara ndio hii inaendelea. Na venye wakati imeanza tena tunaumizwa na vumbi. Na vumbi inaumiza watu wengi sana, na pamoja na Kilinga. Sasa ukitembelea huku watu, hata ukitembelea ndoa tu ndoa, utapata watu wengi wana maradhi, wengine wana TB, wengine wana homa hiyo, hata si corona, ni hiyo homa ya vumbi ya Kilinga na homa ya
Out from that matter, let's shift gears into demolition protest. And more than 250 traders who are operating at a private Alibaba shopping mall in Mtwapa, Kilifi County, yesterday held a peaceful demonstration to protest the destruction of their merchandise, including cereals, vegetables, eggs, and other commodities, by a bulldozer that flattened their shops and lost their goods, running into thousands of shillings by the county government. The traders said that the county enforcement officers descended on their structures at dawn 5 days ago and pulled down as a move to force them to relocate to the new market, which is about 2 kilometers away from Mtwapa Township. Traders who were led by Ms. Fatuma Baya and Mrs. Evelyn Changaya have also had to share their story today with our reporter Joseph Kwach reporting on that same story.
They said they were operating their businesses in private premises, leveled barely 3 months after the traders relocated from Mombasa Malindi Highway to the mall.
Na nilipofika kila kitu imeharibiwa, hakuna kitu ilipotea hapo. Mimi nauza cereals, nimeharibu mali ya zaidi shilingi 90,000 hapo ndani, na wengineo wamebondewa kila kitu, si viazi, si tomato, si vitunguu, zote zimeharibiwa na hakuna mtu amepata kitu. Kuku zimeuawa pia hapa ndani, magunia ya makaa imesagwa sagwa yote,
Nevertheless, the destruction happened under unclear circumstances, since they had not received any eviction notice or a court order to vacate the premises.
na bila kupewa notice, hatujui nini kunaendelea.
Zimeharibika zote hapo, ikiwa kwamba sisi wamama wanyonge tumekopa mikopo, manake saa hii hatuna pesa, tunakimbilia kwenda tukachukue na turudishe.
The traders recalled the county enforcement officers descending on their structures at dawn and pulled them out as a move to force them to relocate to the new market, which is about 2 kilometers from Mtwapa Township.
Niende wapi wewe? Wataka nikule nini? Wataka nifanye nini wewe? Saa hii mimi nadaiwa huko nyumbani, hii pesa pale sijui nitaitoa wapi, vitu vyote pale hakuna. Wataka tufanyeje? Wataka tuende wapi? Na korona hii, wataka watoto, mtoto wangu saa hii alikuwa amekuja hiyo juzi Jumamosi, Jumatatu aende shule, hakuna pesa, nimezika pale. Watakaje wewe? Mtoto wako ameenda shule, wangu yuko nyumbani. Watakaje wewe? Wewe ni mtu aina gani wewe unafanya uchawi huu? Kama hayo unayofanya ni ya haki, mbona hukuja kufanya mchana, unakuja kufanya usiku? Haujui Mungu wewe, haujui Mungu.
The traders also said that majority of them had taken loans to help them settle in the mall and boost their businesses.
Tumekopa mikopo, manake saa hii hatuna pesa, tunakimbilia kwenda tukachukue na turudishe.
Nataka kujua hiyo swali, nataka kujua hii pesa italipika vipi, maana mimi mwenyewe nilikwambia Alhamisi iliyopita hiyo pesa nilikopa. Hizo vitu ni za Jafet, vingine nachukua kwa Jafet. Ananipatia vitu nikilipa hapo, nikichukua hapo nalipa hapa. Kisha halafu unakuja kuchukua gari lako wewe unavunja.
Unfortunately, currently everything was destroyed and is buried in the rubble.
Siongei kwa sababu nimekasirika. Pesa yangu nitaipata wapi? Nitaitoa wapi? Eh? Natamani nikujue wewe. Nikutafune kabisa. Ninaongea kwa sababu nina hasira. Nimekopa loan ya shilingi 80,000, nitaitoa wapi saa hii mimi? Eh? Nitafanyaje nilipe hiyo pesa? Nitafanyaje? Nitafanyaje?
The traders are making pleas to the Kilifi governor, Amason Kingi, to help them in compensation of their losses.
Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie kati, tujue hizi mali zetu tutafanya nini, na hili soko letu pia twalidai lifanywe haraka na turudi tuingie sokoni. Manake sasa hii ni haki ya mwananchi. Hatujakataa kuenda kule, lakini hii ni soko ya private na kila mahali huwa ziko. Kwa nini watufanyie hivi? Tunaomba serikali iingie kati itusaidie, na gavana wetu atusaidie, ama tutaenda kukaa kwa ofisi mpaka siku ile atatusaidia.
Reporting for Boss TV, my name is Joseph Okwach.
Devastating story there. But out from that as well, now let's stay put on matters of education. Coast Region Commissioner John Elungata has directed chiefs and their assistants in Kilifi County to identify children who have been unable to report to secondary school and assist them in attaining their 100% transition to their respective institution. This comes in the wake of Kilifi County having recorded the least number of students who have transitioned from primary school to secondary school. Joseph Kialo with the details.
The regional commissioner has directed the local administrator to look for those who failed to transit to the secondary school for whatever reason. He asked the Wakala local chief to dig in his area and find out the 34 Form 1 girls who had not reported to school in 2 weeks.
Standard 8 kwenda form 1. Katika region yetu ya Coast tuko katika 64%. Lakini vile nimemwambia chief, all other chiefs and assistant chiefs na wenzetu wote ambao katika utawala hata polisi, tuhakikishe kwamba wale ile percentage bado iko 36% Wote wao wamefika shuleni by the middle of October.
During a stakeholder forum in Wakala Girls Secondary School in Kilifi North Sub-County, the County Commissioner Kutwa Olaka highlighted that only 16 Form 1 girls are reported to Wakala Girls. The number of students that sat for the KCPE exams is 35,857 and only 23,030 are
Wakati huu tunashughulikia wale watoto walifanya mtihani wa darasa la 8 ambao wanaingia form 1, na katika kaunti hii ni watoto 35,857 ambao walifanya huo mtihani. Lakini wakati huu wale ambao wameripoti katika shule mbalimbali ni watoto 23,030, 23,030. Kwa hivyo bado watoto 12,827 ambao hawajajiunga na shule za sekondari.
34 more girls could not be accounted for their whereabouts.
34 girls ambao hawajaripoti, wameripoti 16 to form 1, 34 bado. Na tunasema kama mtoto yuko nyumbani kwa sababu ya kukosa uniform, wacha aje alivyo. Akifika hapa atashughulikiwa na mwalimu. Na kama kuna tatizo tuambiwe, mheshimiwa aambiwe, na atatuambia pia tushirikiane huyo mtoto aweze kuingia darasani.
Reporting for Boss TV News at 9, I am Joseph Chalu.
Well, thanks so much. That is our reporter, Joseph Kialo, reporting all the way from county on matters pertaining to 100% transition, particularly in the improvement of education standards and qualities. Now, shifting gears into matters of COVID-19, looking at the numbers in the last 24 hours, Kenya has recorded 932 new cases of COVID-19, that is the positive cases of COVID-19, out from a sample size of 9,424. That brings the total number of confirmed cases in the country to 233,801, and the positivity rate today stands at 9.9%, as you can see on your screen. Unfortunately, today 31 people have succumbed to COVID-19, bringing the total number of persons who have had to die as a result of COVID-19 to 4,366. And of course, today as well, the recovery stands at 1,457, and bringing the total number of people who have healed of COVID-19 in the country so far to 218,228. That is what is making over the COVID-19 numbers in the last 24 hours, as you can read from your screen in the COVID-19 numbers chart. With that COVID-19 chart, definitely we've come to the end of the bulletin tonight. Thank you so much for your time. Remember, you can catch all these news that I've read to you on our YouTube channel, as well as those who are in diaspora. You have no reason whatsoever to miss what we are doing here. Simply get in touch with us via the website link. And remember also, your feedback is what matters. You can send to us via the number below your screen, or you can also check us on all our digital platforms. But from me, Shadrach Ogega, together with my sign language interpreter, Felix Otieno, we wish you a good night. And on behalf of everyone who made this bulletin a success, we'd like to thank you as well. Let's do this again tomorrow, same time, same place. Have yourself a wonderful and a blessed night.